Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu. Hii ni Wajawema Online TV.
Mengi miongoni mwa yale ambayo mlikuwa mkiyaficha, minal kitabi, katika vitabu vyenu. Wayafu an kathir, na anasamehe mambo mengi. Yani kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani jambo la kwanza, yani ametujia akiwa anaweka wazi yale yote ambayo amefichwa, ambao wameyaficha al-Yahudi, wameyaficha Mayahudi katika Taurati, lakini pia wameyaficha Manaswara katika Injili. Wayafu an kathir, na anasamehe mengi alayhi salatu wassalam. Yani kama alivyosema sallallahu alayhi wasallam, annahu umira bil afwi, kwamba yeye aliamrishwa kusamehe alayhi salatu wassalam. Qad ja'akum min Allahi nuru wa kitabun mubin, imekujieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nuru na kitabu ambacho kiko wazi, ambacho kimebainishwa, kitabu ambacho kiko wazi. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam, kitabu ambacho au mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza kupitia yeye, yani Allah anawaongoza watu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahdi Allah, yahdi bihi Allah, anaongoza Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam au kupitia nuru ambacho ni kitabu alichokuwa nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, au bihima, au vyote kwa pamoja. Man ittaba ridwanahu, yule ambaye amefuata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, subula salam, akafata njia ya uongofu, kwa maana akawa amefuata njia za kheri, njia za kumuongoza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, na anawaondoa katika giza na kuwapeleka katika nuru. Biidhnihi, kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yahdihim ila sirat mustaqim, na anawaongoza kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika njia iliyonyoka. Sasa hizi ni baadhi ya sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemsifia nazo katika hii suratu, katika hii aya, katika surati Al-Maida. Anasema al-Imam al-Hafidh Abu Ja'far ibn Jarir al-Tabari, Imam al-Mufassirin fi tafsirihi inda hadhihi al-aya, anasema qala yani bin-nur Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yani bin-nur Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Allah alivyoelezea nuru akasema min Allahi qad ja'akum min Allahi nuru wa kitabun. Alipoelezea kuhusiana na nuru, Imam Ibn Jarir Tabari akasema anakusudiwa Allah, anakusudia mtume, yani kwa maana Allah amemtuma mtume, mtume ambaye alladhi anara Allahu bihi alhaqa, mtume ambaye ameangaza Allah, ambaye ameangaza kupitia mtume sallallahu alaihi wasallam haki. Allah ameiangaza na kuieneza nuru ya haki kupitia mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa adhhara bihi alislama, na akawa kupitia mtume ameudhihirisha Uislamu. Wa mahaka bihi shirka, na akaondoa kupitia mtume sallallahu alaihi wasallam shirki. Fahuwa nurun liman istanara bihi sallallahu alaihi wasallam, yeye mtume ni nuru kwa yule ambaye anataka apate nuru kupitia mtume. Yani kama unataka nuru basi pitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahuwa nuru lima istanara bihi sallallahu alayhi wasallam yubayinu alhaqa, yubayinu alhaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anabainisha haki. Intaha kalamuhu rahimahullah. Warawa al-Imam al-Bukhari fi sahih, pia amepokea Imam Bukhari rahimahullah ta'ala katika Sahih Bukhari an Ata ibn Sa'ib rahimahullah ta'ala, Kutoka kwa Ata ibn Sa'ib, Allah mridhie au rahimahullahu ta'ala, qala lakitu Abdullah ibn Amr ibn al-As, anasema nilikutana na Abdullah ibn Amr ibn al-As, faqultu lahu, nikamwambia akhbirni an sifati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi Tawrah, nikamwambia nipe habari, nihabarishe kuhusiana na sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Taurati. Qala ajal, akasema ndiyo. Wallahi innahu la mawsufun fi Taurat, akasema wallahi hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama amesifiwa katika Taurati, yani ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema kwamba dhalika mathaluhum fi Taurat wa mathaluhum fi madha fi al-Injil, kwamba sifa za mtume zinapatikana katika Taurati na Injili, vile vile sifa za masahaba. Sasa anasema kwamba fa innahu la mawsufun fi Taurat, hakika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasifiwa katika Taurati, bi baadhi sifatihi fi al-Quran, kwa baadhi ya sifa zake katika Qur'ani, yani sifa zake katika Taurati naona zinapatikana pia, yani baadhi ya sifa zinazopatikana katika Qur'ani pia zipo katika nini? Katika nini? Katika Qur'ani zipo zinapatikana. Nazo ni zipi? Akazitaja tabaraka wa taala akasema, ya ayuha nabii, ewe mtume, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, hakika sisi tumekutuma ukiwa wewe ni shahidan, ni mwenye kushuhudilia, kwa maana utaushuhudilia umma wako hii haki, utashuhudilia al-umam as-sabiqa kuhusiana na haki. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah ja'alahu shahidan, amemjalia kwamba ni nini? Ni mwenye kutoa ushuhuda alayhi salatu wassalam. Wa mubashiran, yani kwa maana Mtume anashuhudia haki, bali anashuhudia na zile haki ambazo za wale waliopita. Naam. Wa mubashiran, na vile vile anabashiria khairi kwa wale ambao wanataka khairi, kwa wale almuttaqin. Wa nadhiran, na anawaonya wale ambao wamekataa haki, anawaonya na moto alayhi salatu wasalam. Wa hirzan lilummiyin, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahifadhi wale alummiyin, wale aliotumwa kwao, yani yeye ni hafidh, anawahifadhi wale ambao ametumwa kwao alayhi salatu wasalam. Tayib, Mtume kule kuwa ni hirdhan lilummiyin, kwamba ni mwenye kuwahifadhi na kuwakinga na shari wale wasiosoma na kuandika. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa katika watu ambao la yaktubuna wala yaqraun, hawasomi na wala hawaandiki. Na hii ni am, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoelezea akasema kwamba ana amanatul lisamaa, akasema kwamba an-nujumu amanatul lisamaa, kwamba nyota ni hifadhi ya mbingu, yani nyota inazifanya mbingu zisianguke, inazihifadhi mbingu zisianguke nyota. Fa idha dhahabat an-nujumu atasamaa ma yu'ad, ikiwa mbingu zimeondoka, ikiwa nyota zimeondoka, basi mbingu itawajia, itazijia mbingu yale ambayo imehaidiwa. Kwa maana nini maana yake? Idha jaat yaumul qiyama, idha jaa yaumul qiyama, ikija siku ya kiyama, kwa maana fatanatharat nujumu, zile mbingu, zile nyota zikapuputika, nyota zikawa zimepuputika. Basi hapo sasa, kwa sababu zenyewe ndio ilikuwa ni sababu ya mbingu kuthibiti, atasamaa ma yu'ad, mbingu itawajia au itazijia kile kitu ambacho ilikuwa imehaidiwa. Ndio ni nini? Anna samaa tatanathar, mbingu itapuputika nayo itapasuka, tanshaq, mbingu itakuwa ni yenye kunini? Kupasuka pasuka ya Sheikh. Kwa hiyo ili mbingu ibakie, fabaqa'u samai, kubakia kwa mbingu, Baqa'u madha an-nujum, ni kule kubakia kwa nyota. Kwa hiyo Mtume akasema kwamba nyota ndio sababu ya kubakia mbingu, kwa sababu nyota inahifadhi mbingu. Akasema alayhi salatu wasalam, wa ana amanatu li ashabi, na mimi na wahifadhi masahaba zangu. Wa ana amanatu li ashabi, na mimi na wahifadhi masahaba wangu. Fa idha dhahabtu ata ashabi ma yu'adun, nikiondoka masahaba itawajia yale ambayo walihaidiwa, kwa maana mabedui watartadi katika Uislamu, itakuja fitna. Na ndio hivyo hivyo ilivyokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokuwepo aliwakinga masahaba na fitna mbalimbali, lakini Mtume kitendo cha kuondoka wakapatikana watu katika wale dhuafaul iman, wale wanyonge ambao imani zao zilikuwa bado hazijawa imara, hazijawa barabara, wakachomoka katika Uislamu. Watu wakachomoka katika Uislamu ya Sheikh, wakatoka katika Uislamu, wengine wakawa wamerudi katika ukafiri, wakarudi katika shirki, na wengine wakawakubali mitume wa uongo na manabii wa uongo, na wengine wakawa wamekosa kuswali, wengine wakataa kutoa zaka, na wengine ma ila dhalika. Wakasimama wale masahaba ambao imani zao zilikuwa barabara zimesimama. Akasimama Siddiqu hadhihi al-umma Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu, Allahu akbar. Abu Bakar akawarejesha. Abu Bakar akafanyaje? Akawarejesha. Pale aliposimama Abu Bakar, masahaba waliobakia wakamuunga mkono, akina Umar ibn Khattab, akina Uthman ibn Affan, akina Ali ibn Abi Talib, wale masahaba wakubwa wakubwa na wengine ambao wanawafuatia, wakasimama na Abu Bakar akiwa yeye ni khalifa al-muslimin, wakawarejesha wale Waarabu waliortadi kutoka katika Uislamu. Lakini si hivyo tu, Abu Bakar hakuachia hivyo katika lile swala la kwamba labda yani awarejeshe wale ambao walikuwa wamertadi, hakutosheka na hilo, aliendelea na jihadi. Kwa hiyo jeshi la Usama bin Zaid ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari ashaliandaa, Abu Bakari aliliamrisha jeshi hilo liendelee na safari, liendelee katika lile eneo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilielekeza, isipokuwa tu Abu Bakar akawa katika wale waliokuwa wameandikwa kuelekea katika jeshi hilo alikuwa ni Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akawa yeye amemuondoa, akamwambia yule kiongozi Zaid ibn Haritha ambaye ndiye ambaye alikuwa ni amiri aliachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya jeshi hilo, akamwambia kwamba katika jeshi lako namuondoa mtu mmoja Umar, ili tupate kushauriana kutokana na mambo ambayo yamejitokeza juu ya kurtadi baadhi ya watu katika nini, katika Uislamu. Kwa hiyo Umar ndo akawa amebakia, jeshi likaondoka. Raitum kaifa ya mashaikh, likaelekea kama alivyojielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa kwake. Kisha majeshi yakawa yanatawanyika kuelekea maeneo mbalimbali. Kuna majeshi ambayo yaelekea Yamama, jeshi la Khalid ibn Walid. Kuna majeshi ambayo yaelekea maeneo ya Sham, jeshi la Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Yakaenda majeshi baadaye mpaka yakakutana. Kwa hiyo vita ikawa ni mutawasil. Jeshi la Yamama Allah kalipa nusra, Allahu akbar. Musailimatul Kadhab ikawa pembe lake limekatwa kabisa, ikawa limekatwa pembe la Musailimatul al-Kadhab chini ya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu akiwa na kamanda wake Khalid bin Walid. Na ndani ya hilo jeshi la Khalid bin Walid ndani yake kuna Ali ibn Abi Talib na baadhi ya masahaba wakubwa wakubwa. Kisha jeshi hilo halikuishia pale, likaendelea likawa linapiga baadhi ya miji ya Faris kwenda mpaka Iraqi, likatoka mpaka likaja kukutana na jeshi la Khalid bin Walid katika maeneo, likaja kukutana na jeshi la Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah katika maeneo ya Sham, likapigana mpaka nusura inapatikana. Wanapata taarifa au nusura inakaribia kupatikana, wanapata taarifa kwamba Abu Bakar Siddiq amefariki radiyallahu ta'ala. Allahumma rida 'an sahabati ajma'in, Allahumma rida 'an al-khulafa'i ar-rashidin, Was-sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akramal akramin. Kwa hiyo Khalid bin Walid inamjia barua ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kwamba Abu Bakar as-Siddiq amefariki. Kwa sasa khalifa almuslimin aliyeteuliwa ni Umar bin Khattab. Kwa hiyo kuanzia sasa uongozi wa jeshi apewe Abu Ubaida na asiwe ni Khalid. Kwa hiyo baada ya kuwa nusra ishapatikana, Khalid anasimama anaisoma ile barua mbele ya Waislamu kwamba jamani, Abu Bakar as-Siddiq amefariki na kwa sasa kiongozi wetu ni Umar ibn Khattab, na katika jeshi sasa kiongozi atakuwa ni Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Jeshi likawa limeendelea kuwa linafungua Uislamu. Kwa hiyo Uislamu sasa ukawa unafanyaje? Ukawa sasa yani ikawa sasa Uislamu zile futuhati islamia zinafunguka. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam Uislamu aliuacha maeneo machache mno, na hata wale waliokuja baada ya masahaba Uislamu waliueneza katika maeneo machache. Raitum kaifa ya ikhwa, waliueneza katika maeneo machache, bali kazi yao ilikuwa ni kulinda yale maeneo yaliyofunguliwa na masahaba, kwa sababu Uislamu umefika mpaka Afrika katika zama za masahaba. Yani zama za Umar bin Khattab Uislamu kaingia Misri, ikafunguliwa Palestine, ikafunguliwa Al-Iskandaria na maeneo mengi. Zama za Uthman bin Affan Uislamu kaingia mpaka maeneo ya Tunisia, ukaenda katika zama za Banu Umayya, zama za Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu, Uislamu ulienda mpaka ukaenda mpaka maeneo ya Andalus, ulienda mpaka Andalus katika zama za Bani Umayya. Kwa hiyo ukitazama yani masala ya futuhati alislamia kwamba maeneo mengi ambayo Uislamu umeingia na mpaka sasa hivi Uislamu umethibiti ni katika ni maeneo ambayo Waislamu yani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliufikisha wao. Ama wale waliokuja baada ya masahaba wale ni kulinda yale maeneo labda na kuongezea maeneo machache, lakini maeneo mengi ambayo yamefikiwa na Uislamu ni maeneo ambayo ilikuwa ni da'wa ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio vingine. Kwa hiyo Mtume akasema, wa ana amanatu li ashabi fa idha dhahabtu ata ashabi ma yu'adun, na mimi na wahifadhi masahaba wangu, nitakapoondoka itawajia masahaba wangu yale waliokuwa wamehaidiwa katika nini, kurtadi baadhi ya wale walikuwa ni wanyonge katika imani. Kwa hiyo ikatokea fitna mbalimbali ambazo zilitokea, lakini masahaba wakasimama kidete, wakiwa kiongozi wao ni Abu Bakar as-Siddiq, wakawa wamewarejesha wote ambao walirtadi na kutoka katika Uislamu, na wale ambao walikengeuka na wakawa wakaidi, wakawa wamewapa adhabu na wakawa wamefariki katika hilo, wakawa ni murtaddin, wakawapa adhabu ya murtaddin. Kwa Abu Bakar alipigana nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuachia hivyo, akasema wa ashabi amanatu li ummati, na masahaba wangu wao wanawahifadhi umma wangu. Uwepo wa masahaba kuna sheria hazitotokea, bid'a, uzushi. Masahaba ilipokuwa ikitokea bid'a wanaikata, ikitokea bid'a wanaivunja. Ilipotokea bid'a ya makhawarij masahaba wakaikatilia mbali. Zilikuwa ni mwisho wa zama za Uthman na mwanzo wa zama za Ali ibn Abi Talib, wakazivunja zile bid'a. Ikaja fitna ya Qadaria, bid'a ya Qadaria, wale wanaopinga qadari wakaivunja akina Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo ilipokuwa ikitokea bid'a masahaba wanaivunja. Ilipokuja bid'a ya makhawarij wakaivunja, akaenda Abdullah ibn Abbas akawanakish, akawafanyia niqash na akajadiliana nao, akawarejesha baadhi yao waliobakia. Ali ibn Abi Talib akachukua jeshi radhiallahu anhu akapigana nao. Ilipokuja ile bid'a ya uradi, ile uradi wa pamoja, kuna watu wamekaa msikitini wanakaa wanasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah, subhanallah, kwa pamoja, yani dhikri za pamoja.
Anakuwepo mtu anamwambia semeni subhanallah mara 100, wanasema subhanallah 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 subhanallah. Semeni alhamdulillah mara moja, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Semeni la ilaha illa Allah mara 100, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Abu Musa al-Ash'ari kabla salati al-fajr anaingia msikitini, anakutana na watu wakiwa katika jambo kama hilo. Abu Musa al-Ash'ari alipoingia akakuta watu wana vijiwe, na katika kila grupu kuna mtu anawaambia semeni la ilaha illallah mara 100, wanasema kwa pamoja. Semeni kadha mara 100, wanasema. Akarudi kwa Abdullah ibn Mas'ud, raitum kayfa ya mashaikh. Akarudi kwa Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, msikitini nimeona jambo ambalo sijalipenda, nimeona jambo sijalipenda. Jambo gani? Kwa nini hujalikemea? Akasema hapana, sijalikemea haraka, nimeona nisubirie rai yako, wewe unasemaje katika jambo hilo? Wanafika msikitini wanakuta watu wako kwenye la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tumeelewana hapo? Mfano wanaofanya masufi, yani si kama masufi wakiwa wanasema kwamba mnatukataza dhikri. Masahaba pia walikataza hii hapa. Hatukatazi dhikri, tunakataza utaratibu wa dhikri huu, hajaufanya mtume wala masahaba. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud alipowakuta wanafanya hivyo, akamwambia ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akawahutubia pale msikitini, enyi umma wa Muhammad, ma asra ahlakatikum, haraka ulioje kuangamia kwenu, mbona mnaangamia haraka? Mbona mnaangamia haraka enyi ummati Muhammad? Masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam bado wapo, nguo za Mtume sallallahu alaihi wasallam bado zipo, vyombo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam havijavunjika. Imma nyinyi muwe katika uongofu kuliko masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuliko mtume na masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wao katika, au umefungua mlango wa upotevu. Ima nyinyi muwe katika uongofu kuliko masahabu wa Mtume, au nyinyi mmefungua nini? Mlango wa upotevu. Madha ajabu, walimjibu nini? Wakasema lam nuridi illa madha illa khaira, sisi hatujataka isipokuwa khairi. Yaani kwa maana sisi hapa tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tunafanya dhikri, tunasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tumefahamiana hapo kwa pamoja? Au kama wasasa wanasema ha ha, wanamuita Allah ni ha. Wale walikuwa wanasema kwamba la ilaha, hii wanaitamka yenyewe, hawakumuita Allah ha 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 au hu hu, hawakumuita hivyo, hawakumuita hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Yani walifanya dhikri hizi lakini katika huu utaratibu wa pamoja, wala ilaha illa Allah, wote kwa pamoja, au subhanallah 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 subhanallah. Lakini masahaba wakalikemea swala hili la kufanya dhikri ya pamoja, wakasema hili halifai. Masahaba hawakulifanya na wala mtume hakulifanya. Ima nyinyi muwe katika uongofu kuliko mtume na masahaba, au muwe mmefungua njia ya nini? Njia ya upotevu. Kwa akalikemea. Kwa masahaba ilipokuwa ikitokea bid'a wanaikata. Kwa hiyo hapa aliposema kwamba wahirzan lilummiyin, na kwamba mtume anawahifadhi al-ummiyin. Anta abdi, wewe ni mja wangu, wa rasuli, na ni mtume wangu. Samaituka almutawakkil, nimekuita kwamba wewe ni mutawakkil, mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa bifadlin wala ghadir, wewe sio msusuavu wala sio mgumu, wala sakhab fil aswaq, wala sio chiriku chiriku, yani una maneno maneno kama yale maneno ya watu wa sokoni. Maana sokoni huwa kuna maneno maneno mengi. Wewe sio mtu wa maneno maneno, unazungumza kama kasuku. Hapana. Wala yadfa'u bisayiati as-sayyi'a, wala huyu mtume katika sifa zake haondoe baya kwa baya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaondoa baya kwa nini? Kwa zuri, alayhi salatu wasalam. Walakin yafu wa yaghfir, lakini mtume kwenye sifa yake alikuwa Anasamehe alayhi salatu wasalam. Alikuwa mtu anamsamehe kabisa na wala hakubaki chochote. Walakin walan yaqbidahu Allahu azza wa jalla hatta yuqima bihi almillata al'ujaa, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hatamchukua mtume akafa mpaka asimamishe kupitia mtume na anyoshe kupitia mtume mila iliyopinda, yani mambo yote yaliyopinda, yani mtume sallallahu alaihi wasallama hatakufa mpaka ayanyoshe, alinganie watu waondoe katika shirki, awaelekeze katika tauhid, awaondoe katika bid'a, awaelekeze katika sunna, awaondoe katika maasiya, awaelekeze katika nini ya ikhwata, katika taa. Kwa maana atawanyoosha Mtume sallallahu alaihi wasallam bi an yaqulu la ilaha illa Allah, mpaka waseme la ilaha illa Allah, fayaftahu biha a'yuna umya, fayaftahu biha a'yunan umya, atafungua kupitia hii la ilaha illa Allah yale macho ambayo yamepofuka, yale macho mipofu yote atayafungua. Wa adhanan summa, na yale masikio ambayo ni viziwi yasiyosikia. Wa quluban ghulfa, na zile nyoyo ambazo zina vifuniko ambazo haingii katika nyoyo katika hizo nyoyo haki. Kwa zote hizo nyoyo atakuwa ni mwenye kuzifungua Allah subhanahu wa ta'ala, ili iingie la ilaha illa Allah katika hizi nyoyo watu wapate kufaulu. Warawa al-Imam at-Tirmidhi fi al-Jami' والشمائل والإمام ابن ماجه في السنن بإسناد صحيح عن أنس رضي الله عنه أنه قال. Hapa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ataelezea kuhusiana na namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaingia Madina, namna ambavyo Madina ilikuwa ni giza. Laitum kaifa ya ikhwata, Madina ilikuwa ni giza kabla ya kuingia Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia na dawa yake Madina ikawa inang'aa. Madina ikawa inafanyaje? Inang'aa. Naktafi bihadha alqadar insha Allah tabaraka wa taala. Taanzia hapa katika hii riwaya katika darasa itakayofuatia biidhnillahi azza wa jal, na darasa insha Allah tabaraka wa taala itakuwa ni يوم الاثنين إن شاء الله تعالى، صباح يوم الاثنين.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.